Sauti ni moja. Sauti ni moja, hospitali ni ya wauaji. Dosi amekuja kutuokoa.
Mara moja.
Dosi adaiwi anafanya nini? Mdosi adaiwi anafanya nini? Wewe kifungua babu, tunamkumbusha.
Kabumba. Jana yako hii.
Vijana sasa. Haya, Nairobi power.
Kabisa.
Nairobi huyo. Rudi Nairobi bana. Kwa sababu hii hospitali imekuwa na impunity ya hali ya juu. Hatujui kama iko na licenses kwa sababu watu wetu wanakufia kwa hii hospitali. Na Mwenyezi Mungu hakuumba watu wakuja waongezewe vitu zingine. Hapa kuna vitu zinafanywa ati wanawake wanaongeza matako inakuwa kubwa. Daktari ni kama hawajui kutengeneza hiyo matako vizuri. Sasa wanafanyia wanawake wetu surgery, wanaoa wanawake wetu.
Kabisa.
Na hiyo ni hujuma ya watu wa Kenya kwa jumla. Watu wengi wamelia kuhusu hiyo hospitali. Na sisi tunafaa tushukuru Gavana Mike Mbuvi Sonko. Haya, Sonko power. Sonko power. Sonko power. Na hii Nairobi hatuna masonko wengine.
Ni huyu. Sonko ni mmoja. Na gavana ni mmoja.
Ni one man.
Sokore bana, Nairobi haiwaki bana.
Gavana mwingine.
Gavana ni mmoja.
Wananchi wamekuja kwa sababu wananchi kama wanakupenda na hawako wanajua kitu inaendelea, lakini kuna watu wamepeana malalamishi mengi, wamama wetu wamekufa. Sasa hii rafiki yetu wa nini wa Vale Road, wa nini wa Vale Motors, Mr. Ng'ang'a, bibi yake amekufa hapa sasa hivi tunaongea, ni maiti amekufa juzi, na hii kitu hakuna mtu ameongelelea. Sisi tunaongelea watu wetu wa Nairobi, hatutakubali DCI wanafuata vijana na watu wenye hawana shida, wauaji kama hawa wanaprotektiwa na serikali. Vijana power! Vijana power! Mtasikiza mdosi.
Vijana, vijana, vijana. Kwanza mimi nawashukuru. Mimi kwanza wacha nianze nikiwashukuru kwa sababu mmesikia niko area, mmekuja.
Tumekuja kukusalimia. Lazima tukusalimie.
Sasa mimi niko hapa kama kiongozi.
Kabisa.
Tumesikia hii hospitali wanajiita Body by Design. Ati hao wanaua madada yetu hapa Nairobi, wanaua mama zetu hapa Nairobi. Mimi nimefanya search. Nimeona hii ni kampuni. Huyu mama anaitwa Lilian Edna, si daktari, lakini yeye ni CEO. Kuna kijana anajiita George Wakari, kijana mdogo sana, hata mimi ni mkubwa kumshinda. Lakini nimesikia wanapasua mama matumbo hapa. Madaktari wengine hawana experience ya upasuaji. So mambo kama haya yakifanyika na viongozi wananyamaza, sisi hatuwezi kubali.
Waende home.
Kubali hiyo. Yule mama amekufa anaitwa Lucy. Ni bibi ya rafiki yetu anaitwa Ng'ang'a. Na tuko hapa sababu ya Lucy peke yake. Tuko hapa kwa niaba ya watu wote wale wamekufia hapa.
Kabisa.
We need answers. Now, I'm happy what your medical board wako hapa na tunataka hii hospitali kwanza ifungwe leo.
Huko huko. Huko huko.
Nataka tufike huko.
Tunaambia serikali na tunaambia polisi, hii hospitali isipofungwa leo wasitulaumu. Sisi tuko tayari kushikwa kwa niaba ya wale wamekufia hapo. Kwa hivyo watu wa bodi wako hapo ndani, watu wamalize story yao, media wako hapa, tusikie wameamua nini. Wasipofunga hiyo hospitali, sisi tutaifunga na nguvu ya wananchi.
Leo twafunga leo. Naifunga leo buda, leo